Mashujaa ambao wenyewe mlichapa chuma sita, lakini wao wamepata mbili tu, na wenyewe wanasema kwa tabu.
Ni mechi ya sita hii wamepata, ya saba ndio wanapata ushindi. Kwa hiyo kwa wao ni kama mechi saba mfululizo hawajapata ushindi.
Kujumlisha zote.
Kwa hiyo kwa wao leo ni kama wamecheza fainali, na ukiangalia namna ambavyo Mashujaa wamecheza hawakuwa na bahati tu vizuri, lakini timu yao ni bado sana.
Wanasema wameleta wachezaji ambao ni mashujaa.
Kwa timu yao ni wachezaji kweli kweli, lakini kwa sisi kama Yanga wale ni wachezaji wa kawaida na tutakwenda kuwaonyesha, kwa sababu mechi yetu wanazidi kuisogeza mbele. Wameandika barua bodi ya ligi na TFF kuomba mechi ichezwe mwezi wa sita. Ni kweli.
Sababu sasa toka ligi iishe.
Ndio walichokiomba kwa sababu wanajua kwamba namna ambavyo Yanga inavyocheza, namna ilivyojipanga, wanahofia sana. Leo ilikuwa kwa wewe ni kama birthday, maana wamefurahi sana.
Wamefurahi sana.
Naam.
Hebu niambie, Kibabage amehudumu kwenu. Ndio yule aliyetoka kwenu, maana anaonekana akiwa unyamani anachapa sana boli.
Siko katika nafasi ya kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja kwa sababu sio mchezaji wa timu yangu. Mimi labda Nimeona mpira, nimeona anarukaruka tu.
Ila umeona mpira.
Nguvu mbili nimeona anarukaruka tu. Yaani siwezi kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja kwa sababu siko kwenye nafasi hiyo. Naam.
Hebu niambie, unawaona sasa watani wenu wakiendelea kufanya vizuri kama hivyo walivyoshinda leo Mechi zijazo?
Kwenye nini? Akufanya vizuri watafanya vizuri, lakini kupata ubingwa hawezi.
Ubingwa hawezi.
Ubingwa wa ligi hapana. Sio wao wanachoshangilia sisi tukitoa suluhu away au tukifungwa ndio furaha yao, lakini kwa maana ya kuchukua ubingwa hapana, bado.
Wasema msimu wao. Wenyewe na nyie mko tayari kutoa suluhu Mechi zijazo?
Na nani?
Sasa Yanga mbona mkai nyuma hapo?
Sisi target yetu ni kuchukua ubingwa. Target sio kufurahia furahia mechi kama. Hasa unamfunga Mashujaa unashangilia unafikiri umechukua kombe.
Ahli leo na train pale katika uwanja wa New Amaan Complex.
Naam.
Kujiandaa na mchezo wa kesho. Waambie wananchi.
Wananchi wanajua timu ambavyo iko vizuri. Sasa hivi Yanga tuko vizuri na tunasema nia tunayo, uwezo tunao na sababu tunayo ya kuwafunga National kwenye uwanja wa Gombani pale. Uwanja wa Amani pale.
Gombani.
Yes.
Ngapi tunazihesabu?
Masuala ya kuhesabu magoli hapana. Sisi tunataka tupate pointi 3 kama kawaida yetu.
Una uhakika na timu yako?
Si uhakika wa magoli kwa sababu mimi sio mtabiri.
Pacome Allan Okello mmoja. Anza.
Pacome hatari sana.
Pacome?
Hatari sana.
Allan asubiri subiri kidogo.
Asa subiri, wacheza wote, mmoja kulia mmoja kushoto.
Ah, ah.
Lazima nijishike hapa.
Huyu mbona
Koti jipya hili. Koti jipya.
Ana jezi ya Yanga huyu.
Mo aje tu, aje hapa.
Mo unaitwa bana.